Well, big shout out kwa mtu mzima Diamond Platnumz, of course, moja kati ya msanii ambaye amekuwa akionyesha pushing yake kubwa sasa katika game industry ya kibongobongo, lakini pia kunyanyua mziki wa singeli. By the way, kama tunavyofahamu, mziki wa singeli ndo mziki ambao umekuwa ukikitambulisha sisi wa Tanzania ukiachana na Bongo Flava worldwide, kwa sababu ukiangalia ni mziki ambao umekuwa ni wa namna yake, yani hauwezi kwenda sehemu nyingine yoyote ukakuta mziki wa singeli. Imagine unaenda pale SA alafu unaimba sijui asoimba mpige kibao and something like that. They never had those things. Only in Tanzania, only in singeli flavor unaweza ukakutana na hizo vitu, sio? Unanielewa? Sasa tunafahamu mwaka jana Diamond Platnumz alionyesha pushing yake kubwa katika game industry ya, I mean, Singeli baada ya kumsaini msanii Divorce ambaye tunafahamu Divorce amekuwa akifanya mziki wa aina tofauti tofauti, lakini basically amebase kwenye mziki wa Singeli, sio? Unanielewa? Sasa bwana, jana mtu mzima Sholo Mwamba alitusanua kuhusiana na kumshirikisha Diamond Platnumz katika albamu yake mpya ambayo inakuja hivi karibuni, albamu ambayo inakwenda kwa jina la Another Boy from Tandale. Tunafahamu naye ametokea kule Tandale, so mara nyingi amekuwa akimuita Diamond kama ni homeboy, sio? Unanielewa? Ambapo Sholo akimpa heshima kubwa Diamond Platnumz amedai kwamba albamu yake ijayo itaitwa Another Boy from Tandale kufuatia msukumo alioupata kutoka kwenye album ya tatu ya Diamond ambayo tunafahamu inaitwa A Boy from Tandale ambayo ilitoka pale March 14, 2018, sijui unanielewa? Ambapo Diamond Platnumz baada ya kukutana na hiko kipande cha Sholo Mwamba akiwa amempa shout out na kusema, aliandika hivi: "Mwamba the Rock, homeboy, brother, level, love always. Inshallah lazima nitakuwepo kwenye albamu hiyo mwanangu. Another Boy from Tandale." Kawa kama vile ame appreciate. Speaking about pia Sholo Mwamba au Sholo the Rock ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri kinoma noma pia katika mziki wa Singeli. Tumeona clips zake nyingi kinoma noma outside of the country, outside of the Africa, akiwa huko plus one and all that, akipiga hizo show zake hata kama ni kwenye, I mean, maclub and something. Umeona venye watu wanakuwa na vibe na ile mziki wa Singeli. Lakini pia Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza kusema kwamba mziki wa Singeli ni mziki ambao una uwanda mkubwa kwelikweli outside of the content. Sijui unanielewa? Lakini pia ndio maana kitu kikubwa kilichompelekea yeye kumsaini mtu mzima Divorce ni mziki ambao sisi hatuuoni, lakini wao ambao wamekuwa wakisafiri huko wakienda clubs wakipiga story na watu wengine kwenye game industry wanafahamu mziki wa Singeli una nafasi gani katika game ya kimataifa, sijui unanielewa. So hebu tuambie hapo chini kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuingia katika album moja na mtu mzima Sholo the Rock aka Sholo Mwamba, album ambayo inakwenda kwa jina la Another Boy from Tandale. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zukusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.
Ni msanii ambaye ndio namkubali na kama nilivyowaambia ni homeboy nyumbani kwanza hivyo, na hata wimbo wangu audio yangu ya mwisho Katuona, yeye ndio msanii wa kwanza kuonyesha mapenzi ya dhati, au sio bwana, kwamba mwamba mwingine kutokea Tandale. Hata mimi albamu yangu nikifanikiwa kuimaliza vizuri kabisa, au sio, nitaita Another Boy from Tandale. Kwa hiyo mimi ni kijana mwingine kutokea Tandale, au sio bwana? Kwa hiyo ni msanii ambaye namkubali hivyo. Msanii mwingine usione kwa nini namtaja hivi na vile, si homeboy ujue. Alafu huyo homeboy kweli sio homeboy kipipi, maana kuna mahomboi alafu kuna mahomboi vipipi. So unajua zile. Sasa huyo homeboy kweli kweli.